Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baba tenda mema, mama tenda mema, utavuna kwa wakati wako, usipozimbia roho. Kaka tenda mema, dada tenda mema, utavuna kwa wakati wako, usipozimbia roho. Tenda usichoke, tenda, tenda mema, maana utavuna usipozimbia. Dada usichoke, tenda mema, maana utavuna usipozimbia roho.
Kutoka 4:2 anasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Twende tukasome tena, some Mathayo 14 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 21. Anasema, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, saa imekwisha pita, uage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi kula. Akamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Mstari wa mwisho asema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Amen. Mada kubwa ni fursa za kiuchumi zilizopo kwenye maeneo yetu na katika nchi yetu kwa ajili ya kujenga uchumi wa familia. Kama tulivyoweza kusoma kwa Musa, akiulizwa umeshika nini, akasema fimbo. Wanafunzi walivyoambiwa na Yesu, Yesu mpenda watu wake hata leo, akawaona wana njaa, wanafunzi wakaambia wage sasa waondoke na mambo kama haya, lakini Yesu akawaambia wapeni fursa. Nafasi zilizopo zaweza jitokeza katika maisha ya mtu, jamii au kwenye mazingira yake au mazingira yetu. Na katika hili fursa zinaweza kutumika kwa kuanzisha shughuli, kujikimu kiuchumi kwa njia ya biashara, kilimo, ufugaji, ujasiriamali pamoja na huduma nyingine ambazo zitasaidia familia au jamii kuongeza kipato cha kila siku na kutokea kwa uboreshaji wa maisha ya kiuchumi. Huwezi kuzungumzia fursa bila kuhusisha rasilimali ambazo ni muhimu sana katika ukuzaji wa uchumi kwa mtu binafsi na katika jamii. Njia za kutambua fursa za kiuchumi ni kutambua changamoto. Fursa nyingi za kiuchumi kutokana na changamoto zilizopo katika jamii kama vile uhaba wa huduma za chakula, maji, bidhaa nyingine. Biblia inasema Musa alikuwa na changamoto ya kuvusha wana wa Israeli bahari ya Shamu. Hakutambua anayo mamlaka na fursa ya uongozi wa Mungu hadi alipolalamika na baadaye Mungu kumuuliza ana nini mkononi mwake. Mara nyingi kuna kitu ambacho Mungu ameweka mikononi mwetu na umekabidhiwa au nimekabidhiwa, vingine vinavyotuzunguka kila siku, wewe hukitambui kuwa ni fursa na rasilimali hadi unapoona changamoto ndipo fursa hiyo inatambuliwa aidha na wengine au wewe mwenyewe. Wapendwa ndugu zangu, wanafunzi kama nilivyosema walilalamika kuwa hapa ni nyika tupu. Nyika tupu, hakuna kitu, ila kulikuwepo fursa ya watoto wenye mikate michache ambayo hiyo ilibakiwa na kuleta matokeo makubwa. Mara nyingi watu wenye maeneo yao wamesema hawana kitu, lakini kile kilichopo hawajakiona. Na ndivyo tulivyo. Wanahitaji jicho la zaidi la kuona ili kuweza kutumika na kuleta matokeo makubwa sana ya kiuchumi katika familia. Fursa ya rasilimali zilizopo katika maeneo yetu ni ardhi. Ardhi ambayo ina rutuba ama tunairutubisha katika kilimo, uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara, kwa kuangalia sana mahitaji ya walaji. Uwekezaji katika kilimo cha kisasa kilicho cha mazao ya biashara na ufugaji wa kisasa. Ukitaka kufanya vizuri katika haya ni muda ambao ni fursa ambayo Mungu ametupa, na afya Mungu ametupa. Hizi ni rasilimali. Watu tumechezea muda wetu mwingi sana na kupoteza huo muda ambao ni rasilimali, na muda unaopoteza kule ungeweza ukazalisha kitu cha maana sana ili kufanya mapenzi na makusudi ya Mungu kwa njia ya uumbaji wake, ili kuimarisha na kukuza uchumi wetu. Tuna fursa ya mifugo, ufugaji wa wanyama na usindikaji wa mazao ya mifugo. Tuna fursa zingine ambazo ni za misitu. Tunapaswa tujue kwamba hizi nazo huzalisha misitu kule vijijini, kule mlimani. Tunapata mbao, tunapata kuwa na miti ambayo tunaweza kuweka mizinga tukapata asali, na hata wingi wa maji tunaweza kupata kutokana na misitu hii. Kwa hiyo tuna rasilimali hizi, tuzitunze. Tuna viwanda ambavyo tayari ni vya kuzalisha. Tuna mambo mengine ambayo ni ujenzi, kujiunga katika sekta za ujenzi wa miundombinu na majengo kupitia wakandarasi, yaani mafundi wanaojenga barabara, masoko, majengo makubwa ya taasisi na kadhalika kadhalika. Tuna mambo mengine kama ya usafirishaji, utunzaji wa bidhaa na huduma kupitia masoko yaliyopo kwenye maeneo yetu, kuanzisha makampuni ya utalii kama wenzetu kule Arusha na hapa Kilimanjaro kwetu pia utalii, kuona jinsi Mungu alivyoumba mambo makubwa ya ajabu watu wengine hawajaweza kuona, na huduma zinazohusiana na utalii kama vile hoteli, mizunguko ya utalii na usafiri wa utalii, uwekezaji katika ujenzi wa miundombinu ya utalii kama vile na maeneo ya kambi, kuanzisha biashara ya huduma za miongozo kwa watalii na mauzo ya bidhaa za kitalii. Hizi tunaziona bidhaa hizi ambazo hata wenzetu wanazitengeneza. Sisi tu tuna mambo ya nishati mbadala, mambo yanayochangia kupoteza fursa ni kulalamika. Kulalamika. Kulalamika badala ya kutafuta suluhisho.
Kunaweza kumfanya mtu kutokuwa na motisha ya kutafuta fursa. Tukumbuke Waisraeli walilalamika jangwani kuwa wanakufa njaa na hawana maji, lakini hawakutambua fursa ya kuwa na Musa. Na Musa, kama tulivyosema, hakutambua kuwa fimbo ndiyo fursa ya ufanisi. Wanafunzi walilalamika hapa nyikani tupu, hapa ni nyika tupu. Walilalamika kwa Yesu. Hawakuhangaika kutafuta suluhu au suluhisho, pamoja na kuwepo fursa ya uwepo wa Yesu kati yao na mtoto yule mwenye ile mikate. Ndugu zangu, katika hizi fursa kuna kitu kinaitwa uvivu. Uvivu humtia mtu katika umaskini. Kufanya mambo kwa mazoea, watu ambao wameridhika na hali walio nayo, wakidai kuwa sisi ndiyo tulivyo, hatuwezi kufanikiwa, hupelekea kufanya mambo kwa mazoea bila mabadiliko. Hii ni imani na mawazo potofu. Tunaweza tusiombeomba, tuwe watu wa kufanya kazi na kutumia muda wetu kikamilifu, fursa ambazo zipo na ambazo zinapaswa kutumika. Tusiwe watu wa kukata tamaa. Hicho ni kipengele ambacho tumepewa kwamba kukata tamaa, kutokuwa na motisha ya kupambana na changamoto kunazuia maendeleo hata ya kifamilia. Baadhi ya watu wamekata tamaa. Tukumbuke aliyetengeneza umeme alijaribu mara 999. Ilikuwaje? Alifeli, lakini hakukata tamaa. Hakukata tamaa, aliendelea kutengeneza, lakini mara ya 1000 alifanikiwa. Kwa hiyo tunaona hayo mambo ambayo mtu ambaye hakati tamaa anapaswa kuwa na mafanikio. Wewe na mimi, pengine unatafuta kwa jinsi gani unakosa. Umelima mwaka jana ukakosa, mwaka ukasema silimi. Umeotesha mpunga wako pengine ukafa na maji. Tunaongea habari ya mazingira ya kwetu. Ukaingiwa na hofu au wasiwasi, ukasema wai, nimechoka mimi. Usikate tamaa. Lakini Biblia pia inatukumbusha, anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo haya yote yanatupa fursa sisi kama wanandoa kutokukata tamaa ya maisha. Kuna kipengele kinachosema uoga na hofu, kupoteza fedha au kushindwa kufanikiwa kunakoweza kumfanya mtu au baba na mama wenye familia kufanya mambo mazuri kwa sababu ya uoga. Pengine mtu anaogopa kwenda kukopa, alafu zikipotea itakuwaje na hivyo. Kwa hiyo malengo yetu yakawa yanafeli. Kwa hiyo tusiwe na hofu, tuweze kufanikiwa tukifanya hii fursa kwa kuacha hofu. Na kukosa maarifa ni jambo ambalo la mwisho nataka tuliongee hapa. Kukosa elimu, ujuzi na maarifa ya kazi unazotaka kufanya, ikiwa ni kilimo, ufugaji, biashara, kazi, ajira na kadhalika. Ni vyema ukatafuta maarifa kwa njia ya kuuliza. Nimalizie kwa kusema kwamba Mungu ametubariki, tusihofu. Narudia kusema Mungu ametubariki. Hebu mwambie mwenzako tumebarikiwa. Tumebarikiwa kwa sababu tuna watu kama hawa na tumeambiwa tuwatumie hawa. Mungu Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo.
Asante kwa kuwa umetupa akili, lakini hatukuweza kuitumia ipasavyo. Tukaenda kulalamika, kulalamika umaskini, tumekosa afya hata ya kiakili na kimwili. Tunakuomba utusamehe kwa sababu tumekuwa wavivu katika hili. Hatukutafuta kwa bidii kuwa na maarifa. Fursa hii uliyotupa ni njema. Tunaomba kwa ajili ya ushirika wetu. Umetupa watu ambao wanaweza kuelimisha, wakaweza kufanya au kutumia fursa hii uliowapa wangali hai. Tumepandikiza hili leo, fursa hii iwe pamoja nasi. Kila mmoja anapotoka hapa asiwe mtu wa kulalamika tena, kwa sababu sisi umetupa kila kitu. Umetupa ardhi, umetupa mifugo. Mungu wetu, si hayo tu, lakini umetupa na hata akili ya kuweza kutambua mema na mabaya. Yale mabaya ambayo yanatusababisha sisi kuwa maskini, Mungu wetu utusaidie na utupe Roho wako Mtakatifu yaweze kushindwa katika jina la Yesu. Na sisi tukawe viongozi wazuri kwa wengine, au tukawe barua na kielelezo kwa watu wengine kwamba kipindi hiki familia zetu, nyumba zetu zinatakiwa kunia mamoja bila kulalamika au kulalamikiana. Saidia nyumba za Wakristo wako wote, watu wako wote waliokuja mahali hapa, waliosikia neno hili. Mungu wetu, kapata nafasi katika maisha ya kila siku. Asante kwa haya machache na yale ambayo tukuweza kukuomba, utupe kwa neema yako,